Ulivyoposti pale, ile posti ilikuwa ni Januari, Baba Levo akaachia comment yake pale chini, akasema ukishauriwa kidogo kuhusiana na mahusiano unakasirika. Ni kama vile alimaanisha kwamba ukishauriwa kuhusiana na mahusiano unawatenga watu, au sio?
Kwa hiyo hapo wanataka nimjibu Baba Levo?
Sasa mimi nataka nipate kutoka kwako, alichoongea Baba Levo kina ukweli ndani yake ama tu ni zile mbwembwe za mtandaoni?
Ah, mimi bana siwezi kumchokoza Baba Levo ndugu yangu, atanitania mwisho wa siku nitajisikia vibaya. Kwa hiyo naomba ndugu yangu. Kwani kuna ubaya gani? Eh? Eti.
Yaani kwa namna moja Whozu
Yaani Baba Levo akiongea chochote ni sawa. Yaani mimi siwezi kujibu wala siwezi kutana naye na wala sitaki kutana naye maana yeye utani wake unauma sana.
kwa hiyo kuna ukweli ndani yake. Ukweli, lakini Whozu kushauriwa kuhusiana na mapenzi hataki kabisa.
Sasa hiyo siwezi, nishasema siwezi kujibu, siwezi kujibu, siwezi kujibishana naye. Yule anaweza kujibishana naye akafukua mengine na tunajuana vizuri sana kakaangu, namheshimu sana. Kwa heshima yake ibaki tu hivyo hivyo. Mtatania watu wengine lakini sio Baba Levo.
Okay, karibu sana mwanaburudani, hapa tunazungumza stori za kiburudani kwenye kiwanda kizima cha music hapa Bongo. Mnaitwa Abubakar Mwana Juma, Juma Abubakar, au sio bana? Siku ya jana bana, nilifanikiwa kupiga story nyingi sana na Whozu. Sasa hivi ana goma lake jipya anakuambia BFF, noma sana. So tulipiga story nyingi sana, mambo mengi sana tulizungumza na Whozu. Lakini by the way, nitaka cha kwanza kujua ni kuhusiana na ngoma yake ya BFF. As we know, idea zinapokuja kila msanii huwa anapata idea zake. Lakini moja kati ya clip ama moja kati ya story ambayo Whozu alishawahi kuzungumzaga nyuma ilikuwa ni aliandika kwenye kurasa yake ya Instagram, alisema kwamba idea ya nyimbo yake ya Moyo ilikuja kwa kusimuliwa, alisimuliwa na Estokiz, then akapata idea akatoa nyimbo ya Moyo na akairekodi na vitu kaa hizo. So pia nikataka kufahamu na vitu kaa hizo, idea ya Moyo ya BFF ilikuwaje, au sio bana? Kwake yeye BFF anamaanisha nini? Alichokisema BFF anachomaanisha ni kile kile tu kwamba best friend forever. So twende tukamtazame hapa namna ambavyo anavyofunguka kuhusiana na idea ya wimbo wake wa BFF.
Hapana, sasa nikiweka maana yangu mimi nitakuwa nakosea sasa. Mimi hicho hicho unachokimaanisha wewe ndio mimi ninachomaanisha pia.
Ndio.
Haina maana tofauti na hiyo best friend forever.
Ndio.
Mwana.
By the way, hongera kwa ngoma kali kuitoa BFF. Ni moja kati ya ngoma ambayo iko vizuri sana. Lakini moja kati ya maandiko yako ambayo ulishawahi kuiandikaga nyuma nyuma kidogo ilikuwa ni kwenye ile ngoma ya Moyo, ukasema kwamba ile ngoma ulipata idea kutoka kwa producer Estokiz, au sio bana? So kwenye hili hapa ile la BFF nataka tupate idea ilikuwaje mpaka ukasema ngoja nitoe ngoma inaitwa BFF na vitu kama hivyo.
Wimbo wenyewe unajieleza. Unajua sometimes sisi wasanii tunawasilisha vitu. Haimaanishi kwamba nimeimba BFF au kila ninachokiimba basi mimi ndo ninachopitia. Hapana. Naweza nikakaa na wewe tukapiga story, ukanihadisia labda mkasa wako wewe ambao umekutokea. Mimi nikatumia huo mkasa wako nikauleta kwenye kucompose labda idea ya wimbo. Kwa hiyo ni aina ya maisha ambayo watu wengi sana wanapitia hivyo. Kwa hiyo mimi nimechukua, nakumbuka nilikuwa napiga story na Dully Sykes, Dully alinihadisia story yake namna hiyo. Kakaangu. Kwa hiyo hakujua kama nimeichukua. Kwa hiyo mimi nikaja nikafanya muziki. Kwa hiyo sio kitu kibaya. Hayo.
Kwa faida labda ilikuwaje kwaje hiyo story ya BFF na Dully Sykes?
Sasa hiyo mtamuuliza yeye.
Wewe umetuletea faili
Hata mind sasa ningeanza kusema. Wewe jua tu yeye story inahusu mzee wangu hapa.
BFF wa Whozu.
Okay, sawa, umemtazama hapo Whozu anakwambia kwamba idea ya BFF aliipata kutoka kwa mkongwe wa music hapa Bongo, na mzungumzi Dully Sykes. Tunaelewa ni moja kati ya mtu ambaye ni kioo cha wasanii wengi anamtazama Dully Sykes kama role model wao. Baada ya hapo bana, tukataka kujua kingine kutoka kwa Whozu. Najua tulikuwa na vitu vingi sana vya kumuuliza Whozu na vitu kaa hizo. Nataka kujua kitu kimoja hivi, anaweza mruhusu binti yake aingie kwenye masuala mazima ya music, kwa sababu tunaona kwa namna moja ama nyingine binti yake huwa anachezaga naye kwenye challenge za nyimbo zake mbalimbali, kama juzi kale tu ile nanilio remix ya Ganda ile tunataka sasa mpapisi zote, aliimba na binti yake, mmoja alifanya challenge na binti yake, au sio bana? So tukataka kujua hilo hapo, anawishi siku moja binti yake akikua aje kuwa mwana music kama yeye. Hili hapa ndo jibu la Whozu.
Tamani.
Kwa nini?
Muziki una mambo mengi sana afu una acha mwanangu.
Kwa nini kila msanii wa kiume apendi kabisa mtoto wake wa kike kuja kufanya muziki? Yaani kuna hizo usaja.
Mimi mtoto wangu muziki labda sijui afanye vile, afanye tu, sio afanye ili ategemee muziki ndo apate hela, hapana. Labda leo nimekufa.
Kabisa. Huenda nawe
Yani mimi atafanya kama atakuwa anafanya, simkatazi, simzuii. Lakini asifanye kwa sababu eti nategemea kupata kwa ajili ya kupata kipato kupitia muziki. Hapana. Muziki una mambo mengi. Ndugu yangu Billnass hakuongea uongo nyie, unajua. Na bahati mbaya mimi namjua yule hakuongea uongo. Yaani mimi ningeamua kuongea pale nitaongea afu mimi mambo yatakuwa mambo mengine. Kwa hiyo yani kuna vitu vingi sana kwenye biashara hii ya muziki. Yaani tunajikaza, tunapambana, tunasali, tunaomba Mungu. Lakini ni industry ambayo ina uchawi, ina roho mbaya, ina dhulma, ni ukweli kabisa alichokisema Billnass. Na nasema hivyo kwa sababu alishaanza kusema.
Okay, sawa, Whozu ametujibu kinamna hiyo, au sio bana? Akasema kwamba hatamani mtoto wake aingie kwenye masuala mazima ya music kwa sababu kuna vitu vingi sana, kuna ushetani mwingi, kuna mbangambanga nyingi ambazo anakutana nazo pia watoto wa kike na vitu kama hiyo. So yeye alichokisema ni kwamba hawishi hata siku moja mtoto wake akikua aingie kwenye masuala mazima ya music. Lakini tukibaki hapo hapo tukamuuliza pia ni tabia gani ambayo haipendi yeye mtoto wake airithi kutoka kwake. Akasema kwamba tabia ambayo haipendi mtoto wake airithi ni vichekesho. Tunaelewa kwamba Whozu alianza kwenye comedian then akaingia kwenye music, so anasema kwamba hapendi kabisa mtoto wake arithi vichekesho, yani tabia ambazo alikuwa anazifanya Whozu za kuchekesha chekesha na vitu kama hizo. So noma sana. Lakini moja kati ya kitu ambacho yuko nayo Whozu ni kitu kimoja, ana tattoo mkononi hapa hivi kamwandika S2Kizzy, lakini pia mbali na kumchora S2Kizzy kwa jina akamchora, pia akamchora jina la mwanae Lola, lakini pia kachora jina la tajiri hivi mmoja anaitwa Frank Knows pale mkononi, au sio? Mimi nikamuuliza umechora hizo tattoo, na ni wazi kwamba hao watu kwa namna moja ama nyingine wamehusika kwenye maisha yako, kukupush kutoka stage moja kwenda stage nyingine kwa asilimia kubwa sana. Na Billnass kwenye interview ambayo tumefanya naye pia alisema pia mtu ambaye anamsihi vitu vingi ni Billnass. So nikataka kutamani kwamba tutegemee pia kuona tattoo ya Billnass akiichora Whozu. Hili hapa ndo jibu lake.
Leo ni mnichokoze.
Whozu, tukiangalia kwenye mkono wa kushoto una tattoo umeandika S2Kizzy, umemchora S2Kizzy.
Huku tena mkononi.
Mkononi hapo umemchora, lakini pia umemchora binti yako Lola, lakini pia Frank Knows umemchora mkononi.
Shakagua.
Nataka nifahamu kitu kimoja, pengine nadhani watu ambao umewachora kwa namna moja ama nyingine wamehusika kwenye asilimia kubwa ya maisha yako kukunyanyua kutoka daraja moja kwenda daraja lingine. Pengine hapo umemzungumzia pia Nenga, ni mtu ambaye amekushauri vitu vingi. Unawishi siku moja upige hata jina lake mkononi?
Haina shida yule mwanangu. Haina shida, yani nikiwa na mood tu ya tattoo. Unajua tattoo something ni mood. Kwa nikiwa na mood ya tattoo mpya hapa nitaongeza wanangu tu. Yaani mimi nachora wanangu.
Ndio.
Kwa ataingia Nenga, ataingia Cannibal, producer, nani mwingine? Wapo wanangu kibao tu ya hivyo.
Labda kwa shabiki ambaye anajiuliza ni sababu gani hasa zilizopelekea Whozu kuchora tattoo ya S2Kizzy, brother yake Frank.
Kashaeleza mkubwa hapo. Hao ndio watu mimi ambao yani ukiona nimekuchora ujue umenigusa. Kwa namna moja au nyingine. Yaani ukiona upo kwenye mkono wangu basi ujue una thamani kubwa sana. Yaani nipo radhi nifanye chochote kukusaidia pia na kwa sababu ulishanisaidia before.
Vunja Bei.
Ebana, Whozu ametujibu kwamba akiwa na mood ya kuchora tattoo basi atachora tattoo ya Billnass kwa sababu ni mwanaye ambaye anamshauri vitu vingi na pia anamuinspire kwenye mambo mengi sana, especially mambo ya kibiashara ambayo tunaelewa kwamba usanii kuna muda ukifika utakuwa witi kama ulivyokuwa na hiti. Kwa hiyo unapohiti pale ndo unatumia ile fursa kama ya kibiashara. So Whozu amesema kwamba Billnass ni mtu ambaye anamshauri vitu vingi sana, ni mwanaye sana, balaa zito. Lakini kitu kingine ambacho tulimuuliza Whozu ni kuhusiana na alipostiki kitabu na kile alipoachana na Too Much Money. Tukamuuliza kwamba baada ya kuachana na Too Much Money maisha yamekuwaje, lakini pale tukataka kufahamu kitu kimoja kupitia ile Too Much Money. Baba Levo alishai kucomment kwenye ile posti ambayo Whozu aliposti kwamba mimi na Too Much Money tumefikia muafaka, kila mtu anafanya maisha yake, yani kuachana rasmi kabisa na Too Much Money. Baba Levo alicomment, ukishauriwa kidogo kuhusiana na mapenzi unaachana na watu. Yani kama hapendi kushauriwa kuhusiana na mapenzi. Yani kama Baba Levo alitupa kijembe fulani, tunaelewa kwamba Whozu yupo kwenye mahusiano na moja kati ya mwigizaji nguli hapa nchini na mwigizaji ambaye anafanya vizuri. Nadhani wote tunamuelewa Wema Abraham. So Tukataka kulijua hilo swala bwana. Mimi nikamuuliza ile kauli ya Baba Levo uliichukuliaje? Na ili hapo ndo jibu la Whozu.
Ulivyoposti pale, ile posti ilikuwa ni Januari, Baba Levo akaachia comment yake pale chini, akasema ukishauriwa kidogo kuhusiana na mahusiano unakasirika. Ni kama vile alimaanisha kwamba ukishauriwa kuhusiana na mahusiano unawatenga watu, au sio?
Kwa hiyo hapo nataka nimjibu Baba Levo?
Sasa mimi nataka nipate kutoka kwako, alichoongea Baba Levo kina ukweli ndani yake ama tu ni zile mbwembwe za mitandaoni?
Ah, mimi bana siwezi kumchokoza Baba Levo ndugu yangu, atanitania mwisho wa siku nitajisikia vibaya. Kwa hiyo naomba ndugu yangu, kwani kuna ubaya gani? Eti.
Yaani kwa namna moja Whozu
Yaani Baba Levo akiongea chochote ni sawa. Yaani mimi siwezi kujibu wala siwezi kutana naye na wala sitaki kutana naye maana yeye utani wake unauma sana.
Kwa hiyo kina ukweli ndani yake. Ni kweli, lakini Whozu akishauriwa kuhusiana na mapenzi hataki kabisa.
Sasa hiyo siwezi, nishasema siwezi kujibu, siwezi kujibishana naye. Yule anaweza kujibishana naye akafukua mengine na tunajuana vizuri sana kakaangu, namheshimu sana. Kwa heshima yake ibaki tu hivyo hivyo. Mtatania watu wengine lakini sio Baba Levo.
So big time to wote ambao mmetazama Cawabe Media, na hiyo nilikuwa exclusive interview na Whozu ambaye tumepiga naye story nyingi na amefunguka vingi sana kuhusiana na music wake na vitu kama hizo. So tembelea YouTube, Instagram, Facebook pamoja na X, tunapatikana at Cawabe Media. See you next time. Merito Abu Bakri Mwana Juma.